Asante kwa majina, naitwa Npei DCI, Deputy President, Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kwanza nataka kuaddress our former Prime Minister, Honorable Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, stop playing with our minds. Stop playing with Kenyans' minds. Ati unatuambia ati ODM, ati nani amesema itakuwa na flag bearer? We want to tell Raila Amolo Odinga, hiyo akili unajaribu kutupima, we are ahead of you. Raila Amolo Odinga, you are just trying to confuse those leaders in ODM trying to oppose Samoei Ruto. We know your mind, Bwana Raila Amolo Odinga. And this is what I want to tell these politicians who are opposing Raila Samoei Ruto. The likes of Sifuna, Honorable Babu Owino, Wamuchomba, etc. Musikue blackmail na what Baba said the other day, that the ODM will not support Ruto come 2027. I'm telling you for sure, Raila has got no other option but to support Samoei Ruto come 2027. And we Kenyans, we don't need even Raila Amolo Odinga to give us any candidate. We Kenyans, we are tired of being blackmailed with you, Raila Amolo Odinga. We are very sure, and we want to assure Kenyans that Raila Amolo Odinga will support Ruto come 2027. And we want them to support each other because we are tired of this regime of blackmail, lies, and here and there. I want to tell Raila Amolo Odinga that Kenyans want you to support Samoei Ruto. Hakuna Mkenya ambaye sasa atakuadvise ati usimsupport. Sisi wafuasi wako ambao tulikuwa tunakusupport na tukachoka kwa njia. Hata wewe saa hii useme chama chako kimekataa kusupport Samoei Ruto, mimi I won't support you because we are tired of your lies, we are tired of your blackmail day in, day out. Na mimi nataka kuambia Sifuna ya kwamba usichukulie maneno ambayo Raila amesema ukweli. Raila anataka tu kukunyamazisha. Raila anataka tu usipinge Samoei Ruto. Raila anataka tu usitetee mwananchi ambaye anakuhitaji ukimtetea. Tunataka kuambia ODM, ODM is UDA, and that is what Kenyans know as per now. Secondly, I want to congratulate Honorable George Natembeya. Honorable George Natembeya, what you said yesterday is true, Bwana Governor. You said something yesterday that the day I, your supporter, will see you supporting Samoei Ruto, tukuchukue tukuweke pale Mathare. And that is what Kenyans need. Those are the leaders Kenyans need now and then. I want to tell Kenyans, I want to tell people of Western Kenya as a whole that this is the leader, the Governor George Natembeya is the leader all people want. Hapa unasema maneno yako ukweli na governor, mimi tangu jana nimekuamini kabisa. Wakenya wote wanataka mtu kama wewe, mtu ambaye anasema ukweli na mtu anaambia watu ukweli iko hivi na iko hivi. Leo nataka kuambia the Western region, it is now clear. It is now in public domain that we have a leader. We have a leader with stand. We have a leader who knows what future is. Hatutaki mtu ambaye akiitwa hivi kama wakina Wetangula wanaitwa hivi wanapangwa, alafu kesho yake wanasema Wakenya the Western region tunaenda hivi. George Natembeya, you have a stand. George Natembeya, you have your true leadership skills. And that is what Kenyans want. Kenyans don't need blackmail like what we are seeing being blackmailed in ODM. Kenyans need people to speak on their behalf. This is the Kenyan, the Western region we wanted, the unity we want. And George Natembeya has just shown us that in near future, in come 2027, the whole of Western Kenya will be united. And that is what we want. Hongera sana George Natembeya kwa kusimama na ukweli wako. Wafuasi wako, we are really happy that you yesterday you really showed us that you won't support this regime of broad-based. Wache wakina Wetangula waendelee kufuata Ruto nyuma kama wafungwa.
Wacha wakina Musalia Mudavadi waendelee kudanganywa ati watasapotiwa come 2032. I'm telling you for sure, Ruto won't support those guys come 2032. You are the leader whom we know. George Natembeya, you are the one who will take over this country. Your leadership skills have been shown. Na mimi pia nataka kuambia Ruto ya kwamba Ruto, hata wafanyikazi wako wamechoka. Leo tumeona askari anachoma nguo zake huko za uniform. Don't you see these police women are tired? These police women hata hawana nafasi ya kufanya kazi because they are suffering mentally, physically and spiritually. I want to tell Samoei Ruto, your time is up. Kenyans are tired of your lies. Kenyans are not even, hata wataki kukuona ukiwa kwa screen. And particularly me, Mr. President Ruto, I am totally tired. And come 2027, we shall celebrate as you go to Kamiti, like my friend have just said. We are not even sending you to Sugoi now. Ni Kamiti direct because umesumbua Wakenya, Wakenya wamekufa, Wakenya wamesumbukana, na just because of you and Raila Amolo Odinga. Let you guys pack up as your time is due.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Sara mtoto wa mama, bunge la mwananchi, Jacaranda member. Niko hapa kuongea na Baba Raila Amolo Odinga direct. Baba Raila Amolo Odinga, siku mingi, miaka mingi umetubeba ufala. And this time round tumejua ni nini cha kufanya. Hautakuwa unatubeba ufala eti ukisema hivi tunafuata, ukisema left tunafuata, ukisema right tunafuata. Raundi hii tumesema Baba Raila Amolo Odinga, kama utatoka kwa serikali ya William Ruto, utabaki kwa stage peke yako. Naona hata sahii Wajaluo wataki stori zako, washachoka. Over 25 years watu wakikusupport, ukiwa disappoint. Fanya hivi baba, mimi kama mama, mimi nimekupigia kura mara ngapi? Tatu. Lakini nimeingia nikakupigia 3 times ukifeli. Baba yangu mwenyewe amesimama na wewe for 25 years. Mama yangu amesimama na wewe for 25 years. Alafu saa hii tena badala utulie mali huko, unarudi kuambia wananchi 2027 uko kwa ballot box. Sisi ni wafala akili, sisi ni wajinga. Hata kama ndio hatukuenda shule, surely unakuja kuambia wananchi tena wewe, na hii miaka uko nayo baba, hurumia hata wananchi basi. Hiyo ni kupiganisha kwanza nchi. Hatujasimama, hatujakuwa stable, ndo tumekufuata juzi tukiingia kwa broad based government. Saizi wewe ndo huyu umeturudisha hii side, unasema tena tukusupport 2027. We are so tired Baba Raila Amolo Odinga. This time round sisi hata tumeona hata afadhali tufuate huyu Riggy G. At least Riggy G ako na msimamo. Akisema hii na inafanyika ukweli. Sasa naona hata amekataa hawezi ungana na wewe. Na hata wai ungana na wewe. Kuweni na msimamo nyi viongozi wa Kenya. Shida yenu tu ni uongozi mnataka, lakini msimamo hamna. Simama mahali pamoja, kuwa na stand. Nimeona hata brother yako mwenyewe amekukashifu, amesema hawezi ungana na wewe na hawezi fuata vitu zenye wewe unafanya hata kama ni brother yako. Kwa nini umetoka kwa broad based government? Ndio maendeleo tunaanza kufanya kuona we umetoka mali ulikuwa. Unataka kutoka sasa, tutafanya nini? Na venye mimi nilikuwa na kutrust. Angalia vitu zote zenye ulituahidi last election zilienda hivyo. Sisi na akili zetu, sababu tulikuwa tumestay ODM. Tumeona ODM ndio home, ODM ndio nyumbani, lakini tukafeli. Saizi ndio sasa tulikuwa tumeona ndio hiyo matunda. Wewe sasa tena umesema unatoka. Baba, mimi naweza kuambia hivi, mimi ni member, fully member wa ODM, lakini this time round nataka kuregister DCP party cause of you. Hata sasa hata sijui nitasema afadhali Wetangula. Juu Wetangula kwa at least kidogo kwako. Wetangula huyo huyo alisimama na chama yake. Wewe na Mudavadi naona tu akili zenu zina run the same. Kama umeingia mahali pamoja, na hata sasa afadhali Mudavadi, juu Mudavadi aliingia huko na amegwama, hata kama aliuza chama yake amegwama. Ameona akule, hataki kitu ingine.
Lakini mnakuja kutupepa ufala Kenya. Kwa nini mnatutumia hivi sisi? Simama na msimama kama Mr. George Natembeya. Natembeya akisema nitafanya, atafanya. Natembeya akisema atatenda, anatenda. Natembeya amekuja juzi kwa siasa, lakini ameshinda leaders wote wa Kenya wenye walianza 1992, 19 kurudi nyuma. Anaonekana very bright man, very wise man. Anawashinda nyi wazee. Lakini mimi ningeonelea hivi, ingekuwa ati mimi naweza badilisha katiba ya Kenya, ningeamua saa hizi nibadilishe katiba na niseme wazee wote home. Wazee hawafai saa hizi kukua kwa serikali juu mnatunyanyaza tu. Mnanyanyaza tu hao vijana wenye wanatoka nyuma. Tukijaribu kusema hivi no. Sifuna akijaribu kusema ati asikiki. Babu Owino akijaribu kusema asikiki. Natembeya akijaribu kusema Ruto ndo huyo. Riggy G akijaribu nyinyi mnataka si tuishi wapi? Sisi kama wananchi wa Kenya ama kama wamama wa Kenya tumeamua kujitokeza sababu tumekaa jikoni mpaka tunaona vitu haziendi sawa. Tumeamua kukuja mezani sasa. Tuko sitting room na nyinyi, tuko mezani sasa, high table. Tunataka kupanga hii serikali ya this time round na tutapembelezana na nyinyi. Vile vile George Natembeya kama amesema tukimpata ameungana na William Ruto. My friend George Natembeya, mimi ukasema na ikakuwa ni uongo, mimi ndo nitakupeleka Mathare wa kwanza. Mimi wewe ni gavana wangu, natoka Saboti constituency. Nikakupata umeungana na Rais William Ruto na hizi vitu anafanya akiwa na Raila Amolo Odinga. My friend, mimi ndo nakupeleka Mathare. Venye umesema fanya venye umesema. Wewe unasema nyumbani barabara inajengwa, barabara inajengwa. Ukisema stadium inajengwa, inajengwa. Ukisema mbolea inakuja, naona mahindi saa hii nyumbani hatuna shida ya chakula. Sisi watu wa Trans Nzoia County hakuna shida. Sababu yako wewe George Natembeya. Tunasema wewe ndio kila kitu. Hata kama hukuungwa mkono na huyu Rais Ruto, Trans Nzoia County iko safi, clear, green. Lakini sisi tunasema hivi, George Natembeya, mimi kama mtu wako, taihad wako, nasema usichoke, usikuja hata saa hii kuitisha president. Kaa Trans Nzoia County, panga vitu zako vizuri. Bado hatujatosheka na hiyo maendeleo iko Trans Nzoia. Tunataka uongezee 2027 mpaka 2032. Hata hakuna eti utakuja tujue ama uanze kucampaign. Sisi wenyewe wananchi wa Kenya, je, vitu ambavyo umefanya Western Region, Trans Nzoia County, sisi wenyewe tutakupigia debe bure. Hautafanya siasa ya 2032. Usidanganye saa hii na hao watu. Mtu asijaribu kuja kudanganya eti 2027 uko kwa ballot, my friend. Usidanganywe. Kaa pale pale na uambie wale mahasidi wako, wala akina Nakhumicha, wala akina Kakai Bisau, wala akina Ferdinand Wanyonyi. Nimeona pia yeye mzee Magufuli anasema eti anataka kusimama governor Trans Nzoia County. Kama amekula kwanza 4, 3 years, akwame huko. Akula aenda hata 4 years ama 8 years. Sijui tamu tatu ama 4. Si hatutaki kujua, lakini mtu asiinterfere na George Natembeya gavana. Mumwache afanye kazi Trans Nzoia County, apange vitu sikuwe sawa. Mimi hata natamani mtoto wangu siku moja George Natembeya amlipie school fees huko Trans Nzoia County. Which means kutoka saa hizi mpaka 2032 atakuwa ashapanga vitu sawa na mtoto wangu ashaanza secondary. Najua George Natembeya atanilipia fees ya mtoto wangu siku moja. Muache George Natembeya afanye kazi yake. Nakhumicha, Nakhumicha, unisikize vizuri mimi. Peleka ujinga Bungoma. Peleka ujinga Bungoma, acha kusumbua gavana wangu na bado anafanya kazi. Gavana George Natembeya hajamaliza kazi yake Trans Nzoia County. Na hajasema anataka kutoka, hajasema mahali anataka kuresign. Mumuache amalize kazi, mkuje 2032 kama utakuwa umezeeka Nakhumicha, ukuje uitishe gavana tuone kama Trans Nzoia County watakupatia gavana. Watu wa Trans Nzoia County hata MCA peke yake hawezi kupatia. Sababu kani? Ulishindwa na CS. Ulishindwa, kazi yako ilikuwa ni kupaka lipstick na makeup na kupita. Haujui kazi yako ni nini na mnakula pesa ya wananchi. Saizi bado unataka kuja kuibia watu wa Trans Nzoia na ndio saizi tumeona maendeleo Trans Nzoia. My friend, si tutakukamua. Kama huku nyonyo, si tutakukamua hizo maziwa tukutoe. Peleka ujinga Bungoma, si Trans Nzoia. Enda usimame huko Bungoma. Gavana, upigane huko na wanaume tuone kama utawezana. Mimi nataka kuona hivi. Ubumbafu yenye mmeanza kuleta Trans Nzoia County. Munaenda mpaka mnagonganisha wale Wakale wako huko na Waluhya Wabukusu wako huko.
Trans Nzoia haijabeba tribe moja. Trans Nzoia iko na all tribes. Alafu munaenda hapo Farouk Kibet na Mandago, mnaenda pale na Wetangula mzee mzima hana akili. Mnaenda pale mnaenda kuambia eti Wakale Natembeya na ukabila. Natembeya ingekuwa ukabila saa hizi Trans Nzoia ingekuwa inakaa hivyo. Natembeya na kanyaga kila ward, kila constituency. Ana make sure Endebess iko sawa, Kwanza iko sawa, Saboti iko sawa na maeneo mengine. Lakini nyinyi mnatoa hapo ubumbavu mnapeleka Trans Nzoia si yenu, mtanyoroshwa my friend. Mandago na Faruk, mimi nawaona. Kama Wetangula atawashika akili, mtajua mjui, mtajua Trans Nzoia ni akina nani wanakaa huko. Sisi hatujawahi ishi Trans Nzoia na tribe. Tunakaanga kama jamii moja. Wakikuyu wako hapo, Waturkana, Wapokoti na wale tribe zingine na Wakale. Na tumeshikilia ground, mnaona tuna mix viti. Sisi ni jamii moja na Natembeya ndio baba yetu Trans Nzoia County, na tupembelezane na nyinyi mshindwe, nyinyi mashetani.
Okay, kwa majina naitwa Jamal, Women Rep, Bunge la Mwananchi Jacaranda. I'm here to talk about Honorable Natembeya and to warn those senators. Kwanza nasikia ni wewe Sang ndio unaletanga hii ujinga ya kuitaita Natembeya kila wakati. Wewe ndio ulipeleka ile mjadala waite Natembeya. Governors wako huku nje wako corrupt, hamna time ya wale watu, mnataka mtu anafanya kazi. Sasa sisi wananchi tutapata wapi time ya Natembeya? Kama kila wakati mnamuita, kila wakati mnamuita. Wakati alikuwa analeta mbegu mliongea. Sasa hii mahindi imekomaa amuongei. Yaani nyinyi kila wakati mnataka kumuita tu. Mbona msiite wale watu corrupt huko muwaulize maswali? Mnamuita mnaanza kumuuliza maswali zinakam kama emergency paper tu zile za chemist. Tunawawarn sana. Sang, tunasikia wewe ndio unapeleka hiyo mswada ya kuitaita Natembeya kila mahali. Hatufurahii kabisa. Sisi tunataka time yetu na huyu jamaa. Sisi ndio tuko ground na hatu complain. Nyinyi senators mnatoa wapi nguvu ya kwenda kucomplain eti Natembeya sijui ni mkabila, Natembeya ameiba pesa? Hata sasa Natembeya pia wewe iba pesa bwana. Kila siku uko clean, round hii hata iba pesa. Wacha kila wakati wanakwambia umeiba na hujaiba, round hii iba pesa. Wanakuita wanakuuliza maswali gani hizo? Sang, wacha tukwambie tutakutoa Kitale mbio sana. Wewe ndio unapelekanga hiyo mjadala ya kuita huyu jamaa. Endeni muite magavana wa nchi zingine huku. Huyu jamaa alikuwa ranked Kenya the best performing governor. Bado hamkuwa sawa. Mmeamua kumuita jana kwanza kumuuliza hizo ma emergency paper tu za chemist. Mnafikiri atakuwa confused akose kujibu. Wacha niwaambie, tuko busy sana na huyu jamaa. Huyu jamaa hata tunatamani tukae naye tupige naye story, hatuna hiyo time. Kila wakati Natembeya, kila wakati Natembeya, kila wakati Natembeya. Nyi senators mtoe Natembeya kwa mdomo yenu kabisa. Tutawafikia pale hamtapenda. Toeni Natembeya kwa mdomo yenu. Nyi mmetembea Matisi mkaona barabara za huko. Mmefika Falkland mkaingia huko ndani mkaona hizo barabara venye zimejengwa. Ama nyi mna complain? Sisi watu wa ground tumesema Natembeya anafanya kazi, hata sijui mbona mnamuita kwa nini. Tuwaletee watu mnafaa kuwa interview na hiyo maswali zenyu za ujinga. Natembeya, fanya hivi. Kila wakati wanasema unaiba. Sasa sio mama wewe mpaka sisi tunakwambia sasa hata iba ukuje tukule na wewe. Juu kila saa kila saa Natembeya, Natembeya, Natembeya. Sisi watu wa ground we are not complaining. Next time unaita kitu kama hiyo tutakuja tutavuruga hiyo senator, mtapenda. Tafuteni wale watu corrupt na mnawajua mfanye nao hizo interview za ujinga. Sio Natembeya. Siku ingine mtamuita wala hamtapenda, tutawafikia pale hamtafurahi. Sisi hata hatuna time na huyu governor. Huyu governor hata sijui kama anakuanga time na familia yake. Akifanya kitu mzuri mmemuita, akifanya nini mmemuita. Concentrate na wezi ambao wanaiba vitu za county, not Natembeya. Concentrate na Gladys ule alipatikana sijui amefungua account 500 and something. Natembeya alipatikana amefungua ngapi? Nyi mko na ujinga sana. Sang, tutakutimua. Wana hiyo kichwa yako unafikiria hatujui plans una make. Tutakutimua vibaya sana. Tutakutimua vibaya sana. Endelea kupeana hiyo agenda wakienda ati wanaita Natembeya, Natembeya, wakimuuliza maswali za ufala. Natembeya iba. Wacha kuwa pia msafi sana. Iba ndio akikuita na unajua umeiba. Si kila wakati wanakupata una makosa, wanakupata una makosa. Saa hii tumekupea authority hata we iba. Wanga si aliiba wamemfanya nini? So alipata amefungua account sijui zaidi ya ngapi, walimfanya nini? Wewe hakuna kitu umefanya na unaitwa unaanza kuulizwa maswali za ujinga. Sang, Sang, tutakupata utapenda. Sisi wa mama mpaka sisi tutakujia utapenda. Alafu Natembeya pia acha kaa kama maembe. Sasa ni time yako iba. Ukiona na kushinda kuweka iba ulete tukuwekee. Si kila wakati wanakuita na una makosa. Iba mimi nitakuwekea, hata mimi niko na accounts mingi. Wacha kujifanya msafi hivyo. Natembeya you are so clean. Wewe ni mweupe kama pamba. Na Kitale mpaka tuko na headquarters bwana. Wakati watu walikuwa wanakaa kwa tunyumba tudogo tudogo wakiiba, sasa hivi ulitengeneza kuna headquarter. Sasa hiyo hospitali iko, hata mama wa Kitale, Trans Nzoia, Saboti, nisiwapate mnatumia family planning. Kuna maternity ilitengenezwa, pateni tu mimba mzae vizuri, hakuna stress sahi. Natembeya ametengeneza kila kitu. Wacha ule mwenye alikuwa aliiba pesa ya hospitali. Tunakuona sana, wacha nikwambie. Next time peleka mswada kama hiyo tena wakuja waanze kuita Natembeya. Tutakuja mpaka kwa boma yako.
Utupe time si tukae na gavana wetu tumuenjoy, tusikie vizuri. Si kila wakati ni kuitwa kesi kesi kesi. Sisi kama Mama Embakasi East we are happy. Mlimuita, mlimuuliza maswali na aliwajibu na tukafurahi. So next time we are begging you, wacha tena tusikie Senate mmeita Natembeya. Tutafika hiyo Senate yenyu tutawavuruga, tutawavuruga. Ama hizo maswali mkuje mniulize, mimi nitawajibu. Nisione mtu tena anasumbua Natembeya.